Wapenzi watazamaji, maonyesho ya madini Geita kwa mwaka huu yamepata hadhi ya kimataifa, yaani maonyesho ambayo sio ya Watanzania peke yao, bali watu kutoka nchi za jirani na Tanzania. Kama kwenye hili banda mnaloliona, huyu jamaa ametuletea madawa kutoka nchini Malaysia, lakini yeye mwenyewe ametoka nchini Zambia. Na kuna madawa na madawa, kuna product na product, kuna mavitu na mavitu. Naomba nisiongee sana, ajitambulishe kwanza jina. Just introduce yourself, where are you coming from and what have you brought in Tanzania?
Yeah. My name is Dr. John Phiri. I'm a Zambian and we came from Zambia for this trade fair going on in Geita. We are actually dealing in a product that is different from whatever you have ever known before. I schooled in Malaysia about organic medicine, and I brought home Malaysian traditional herbal medicines. We have been practicing this in Zambia since 1996. And this year, we were invited to come and showcase ourselves in Geita, and we are here.
Anasema huyu jamani daktari anaitwa Dr. Phiri, amejifunza udaktari wa traditional medicine, yani tiba asili na tiba mbadala kule nchini Malaysia. Sasa tiba asili na tiba mbadala ameleta hapa Tanzania. Kwa haraka haraka nitamuuliza hiyo tiba mbadala inaweza ikatibu magonjwa gani kwa Watanzania hapa Geita viwanjani, na ukija unatibiwa. So tell us your 5 major medicine you've brought for Tanzanian so that people can start coming early from tomorrow.
We have wonderful medicines that will shock people of Geita, Tanzania actually. We have medications here that actually, like men who are impotent, men who cannot be able to pregnant their wife.
When you talk about
We have this here. Men who are having weak sperm, who cannot pregnant their wife.
Karibuni baada ya muda mfupi baada ya kuonyesha filamu ya Royal Tour, tuweze kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitazama kwa ajili ya nchi yetu.
If you take this medicine within the next 2 months, your wife is guaranteed to be pregnant. The medicine is called Man and Woman.
Karibuni baada ya muda mfupi tutaanza kuonyesha filamu ya Royal Tour ili tuweze kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile timu iliyokwenda kwa ajili ya nchi yetu.
So this is the man aspect of it. And then this is the woman aspect of it. Like a couple who are looking for the fruit of the womb for a long time and they cannot conceive, or women who have fibroid and they cannot be able to get pregnant. This medicine actually solves their problems and they bounce back with bouncing baby, either boy or a girl.
Bwana tunaendelea kuwakaribisha.
Then we have other things too, like this one here. People who have been using eyeglass for a long time. They keep on changing your glass from year after year. This medicine gives you relief from eye problems completely because it contains every nutrient that your eyes need. Our doctors here, instead of trying to solve your eye problem, they will give you glass. This will solve your eye problem. And in 7 days, you stop using your glasses and your visions will come back completely once more for you. Yeah, then we have this here. These are for people who are getting older or people who have accidents before and they have a kind of fracture and which they feel pain on the spot from time to time. Or old women like our grandmothers in the village or our mothers in the village. Give them this. Within the next 3 hours, they will stop feeling pain. After about 2 weeks of taking this, they have 15 years money back guarantee about pain on this. They will never feel pain anymore on this because it will ratify their problems and supply what they needed on this joint, and their legs and pain will no longer be friendly anymore. They will be free from pain for good. For those who are having high blood pressure, and most of the time you know that people who have high blood pressure, their heart always enlarged. This brings their heart back to normal again. And once their hearts come back to normal, it pump blood the way it's supposed to pump blood, and the high blood pressure goes. Our normal doctor tell you that there is no cure for high blood pressure, that it is just only managing. They are not telling you the truth. In Malaysia, it is only those who don't depend on Malaysian traditional herbal medicine that suffers from the effect of high blood pressure. This is the cure for it, and we have it here for people from Tanzania and Geita. Come here and you see the magic of herbal medicine. You will never regret coming to us. Then look at this. This is called sugar equilibrium. It has not been found anywhere in Africa about treatment of diabetes. This, after about 2-3 weeks of taking this, you can go to any hospital of choice. You will not have problems of diabetes anymore. It is called sugar equilibrium, and we have it here in stock as well. So we expect people from Geita to come around and see the wonders we have for them as per organic medicine. They are reliable, and you can never be wrong coming here, for sure.
Anachosema jamani, huyu jamaa anasema ameleta maajabu hapa Geita. Wale wamama ambao hamshiki ujauzito, wale mnaoangalia kipindi hiki, angalieni hiyo namba hapo chini. Je, unataka mtoto? Njoo uwanja wa Geita kwa jamaa wa Zambia, Anakupa dawa, anakuambia baada ya wiki 2 mambo safi. Wale wa baba ambao jogoo awiki huwezi kutengeneza mtoto, anakuambia siku 7 tu mambo safi. Lakini kikubwa zaidi ana dawa za pressure, lakini ana dawa za kisukari. Hizo dawa za kisukari anakuambia kabisa kwamba jamani, wale wenye kisukari njooni. Lakini ana dawa nyingine ambayo ni ya kuondoa maumivu. Mimi jamani, mnavyoniona hapa huwa ninapata maumivu sana ya mkono. Nitaijaribu dawa yake ya maumivu alafu nitawapa ushuhuda. Sasa kule ndani ana mashine mashine hivi, hebu atuingize hapo ndani atuonyeshe hizo mashine zinafanya nini humu ndani. Sasa wapenzi watazamaji, ndani ya kibanda cha huyu jamaa wa kutoka Zambia, kiukweli kuna madawa na madawa, na kuna mambo mengine nayaona kabisa hata lile vumbi la Kongo ambalo Mama Samia ameligomea ni cha mtoto. Jamaa ameleta mavitu makubwa kuliko vumbi la Kongo, lakini kwa wale ambao wana matatizo. Sasa hapa kuna mashine naona, na kuna kitu kinaitwa detection system ambayo ni kompyuta. Atatueleza kidogo, what is this what we are seeing here?
Yeah, this is a machine that was developed by the Malaysian traditional herbalist. And it is a machine that beats all imagination because it can be able to diagnose you, discover what is wrong with you without taking any blood sample from your body. And the result is as reliable as anything else. And whatever thing it tell you here, it is real. So whatever thing you are suffering from, wherever you have gone and they did not find solution, come here, we will give you solution to your problem. And not just giving you solution to the problem, the machine will dictate what is wrong with you and solve the problem with the medicines that you are seeing on the background. We don't ask you what is wrong with you. Your only problem is to sit down here, we diagnose you, tell you what is wrong with you, and then solve your problem for real.
Sasa jamani, hapa Geita kuanzia kesho asubuhi, wale wakazi wa Geita na vitongoji vyake, huyu jamaa ameleta diagnostic machine. Yale magari ya kisasa, ukienda gereji kuna kidude kinachomekwa kwenye gari, hicho kidude kinakwambia tatizo la gari ni nini. Sasa huyu jamaa ameleta mashine ambayo unaweka tu mkono hapa, inua mkono hivi, unaweka tu mkono hapo, hiyo mashine inakupima na kuambia una matatizo gani, na mimi hapa nitataka kupimwa nithibitishe kama ni kweli kuna hayo matatizo kama anavyosema yeye, na mimi naingia kwenye kipimo. So what has this lady found from this lady? And I'll sit here and tell Tanzanian what it is really.
Yeah, we don't disclose people's secrets in public because everybody is entitled to privacy. But her problems have been dictated here, and we have also seen the solution to the problem. So by the time she got her medications, in the next 3, 4 to 5 days, she will be a changed person, for real.
Watazamaji, sasa mimi ndio naingia kwenye hicho kipimo cha kompyuta akinitibu huyu daktari wa tiba mbadala. Hebu shuhudieni.
So right hand here, cover it like this. Put it here. Don't talk anymore. I'm starting.
Watazamaji, matokeo ya vipimo vyangu yametoka, na kwa kweli nimekutana na vitu vya ajabu katika mahospitali ya wazungu hawajaweza. Mimi nilipata ajali ya pikipiki siku nyingi, alafu nikaumia mkono, nikaenda kutibiwa Afrika Kusini, nikaenda kutibiwa India, lakini mkono haukuweza kusimama. Sasa katika kipimo hiki kimegundua kumbe nilipopata ile ajali ya pikipiki tatizo lilikuwa sio mkono, niliumia kwenye brain. Kwa hiyo amekuja kuangalia kuta kuna tatizo kwenye brain na kuna mambo yanayohusiana na blood supply. Sasa kwa vile nimekaa muda mrefu mno bila tatizo hilo kujulikana, matokeo yake mimi naendelea kuhangaika na mkono. Kila siku nahangaika na mkono, kumbe tatizo sio mkono, tatizo ni kwenye brain. Sasa amesema atajitahidi kufanya. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi ni mmoja wa wateja wa huyu jamaa akianza kushughulikia mkono, na Kuna baadhi ya vitu ameniambia, kitu kimoja ameniambia nakipenda mno, lakini ameniambia lazima niachane nacho. Kitu hicho ni kwamba mimi napenda pombe, masanga, viti virefu. Jamaa ananiambia kutokana na hali yangu, ameangalia hiyo hali ya brain yangu, ameangalia hali ya moyo wangu, ameangalia hali ya blood pressure yangu, akashauri kwamba niachane kabisa na pombe kama nataka kuendelea kuishi kwa miaka mingi. Sasa hebu fikiria mtu ambaye unapenda pombe na ile kitu, unaambiwa sasa punguza ile kitu na pombe acha kabisa. Hii ni mimi nimeambiwa. Sasa jamani, wale wengine wakazi wa Geita na vitongoji vyake, kuna watu mnasumbuliwa na magonjwa mbalimbali bila kujua kumbe ni magonjwa gani. Ukija kufanyiwa diagnostic, unaweza ukawa unaumwa kichwa, kumbe sio kichwa, unaumwa macho. Unaweza ukawa unaumwa mkono kama mimi siku zote maisha yangu yote najua naumwa mkono, kumbe tatizo sio mkono, tatizo liko kwenye brain. Kwa hiyo kuna vitu unatibu, unahangaika navyo madawa na madawa uponi, kumbe unatibu a wrong illness. Njooni mfanyiwe na diagnostic, na hii kitu unaweka tu mkono hapa, inakuscan, unafanyiwa body scan, alafu inakwambia matatizo yako yote. Alafu kuna matatizo mengine nimeambiwa hapa siwezi kuyataja, sitaki watu waanze kukimbia.